Joto la mkutano wa rais wa Marekani pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin limeendelea kutanda katika maeneo mbalimbali duniani. Mabara mengi sana yanasubiri kuona rais wa Urusi pamoja na rais wa Marekani watajadili nini. Lakini mambo yanakuwa ni mabaya zaidi kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye yeye tunaweza kusema kiwango cha joto katika mwili wake kinaweza kuwa kimeongezeka vibaya mno baada ya kujaribu kushawishi nchi za Ulaya, Ulaya Magharibi na nyingine Ulaya Mashariki, wanachama wa NATO na wale wa EU kumshawishi Bwana Donald Trump asikutane na Bwana Vladimir Putin. Sasa leo tumeona pamefanyika mkutano kati ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, ambapo mkutano huo umefanyika Berlin kwa maana ya kule Ujerumani, na tumewaletea hapa hotuba za viongozi hao wawili kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili kwa kile ambacho wamekizungumza. Na kimsingi mkutano huo umekuwa ni mkutano ambao umehusisha kwa asilimia kubwa zaidi mkutano huo ujao wa tarehe 15 ambao Putin atasafiri moja kwa moja mpaka pale Alaska na atakutana na Bwana Donald Trump. Taarifa ya Kansela Friedrich Merz ilianza kwa kusema, ndugu mabibi na mabwana, na wasalimu kwa mara nyingine tena. Ni furaha kumkaribisha rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hapa katika ofisi ya kansela mkuu mjini Berlin leo tarehe 13 Agosti, siku ambayo miaka mingi iliyopita ujenzi wa ukuta wa Berlin ulianza. Ukuta huo ulikuwa ishara ya mgawanyiko wa Ujerumani na Ulaya. Mgawanyiko huo tuliweza kuushinda, lakini sasa kwa miaka mitatu tunakabiliwa na uvamizi mkubwa wa Urusi nchini Ukraine ambao umefungua tena majeraha ya mgawanyiko wa Ulaya. Rais wa Marekani Donald Trump anataka kuanzisha tena mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine Ijumaa hii. Anapanga kukutana na Rais Putin huko Alaska katika eneo la Anchorage. Tunaamini uamuzi muhimu unaweza kufikiwa huko. Sisi kama wazungu, narudia tena, anasema sisi kama wazungu tunafanya kila tuwezalo kusaidia kuelekeza mkutano huo katika njia zilizokuwa sahihi. Tunamtakia Trump mafanikio katika mkutano huo. Kabla ya mkutano huo, niliona ni muhimu sana kujadiliana na marafiki zetu kutoka Umoja wa Ulaya, Ukraine, Marekani na wengine. Tumezungumza na viongozi wa Ufaransa, Uingereza, Poland, Finland, Italia, Ursula von der Leyen, Antonio Costa pamoja na Mark Rutte. Rais Zelensky alikuwa pia sehemu ya mazungumzo hayo. Tutakuwa na mashauriano zaidi chini ya uongozi wa Rais Macron pamoja na Waziri Mkuu Starmer katika muungano wa wale wanaotaka amani. Haya ni mazungumzo ya kina sana ambayo tumeendesha kwa siku kadhaa zilizopita kwa njia za ana kwa ana na mikutano mingi ya kikanda. Katika mkutano wa Alaska tunatarajia kujadili masuala ya msingi kuhusu usalama wa Ukraine pamoja na Ulaya. Tumemwambia na kuuambia utawala wa Marekani hivyo, na tumekubaliana kwa kauli moja juu ya madhumuni tuliyokuwa nayo. Ujerumani imechangia zaidi ya euro bilioni 40 za msaada wa kijeshi tangu 2022. Umoja wa Ulaya pia umeidhinisha vifurushi 18 vya vikwazo dhidi ya Urusi. Tunafanya kazi kubwa ya kidiplomasia kwa sababu tunataka amani irejee Ulaya. Nilianzisha mkutano wa pamoja siku ya Jumamosi ambao tulikuwa na tamko la pamoja la Baraza la Ulaya. Timu zetu zimefanya kazi kwa karibu na upande wa Marekani kuhusu kila jambo ambalo tunalijadili. Trump anajua kuwa iwapo Marekani inafanya kazi kwa ajili ya amani ya Ukraine, basi inaweza kutegemea pia msaada wetu kamili. Tumejadili mambo kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na kwamba Ukraine inapaswa kuwa mezani iwapo kutakuwa na mkutano mwingine. Utaratibu sahihi unapaswa kuwa: moja, kwanza usitishaji mapigano, kisha makubaliano ya muktadha yatafuata. Ukraine ipo tayari kwa mazungumzo hata masuala ya mipaka, lakini tunaanza kutoka kwenye mstari wa mawasiliano uliopo. Hakuna kutambua kwa kisheria maeneo yaliyovamiwa na Urusi. Tumezungumza vizuri sana, tumemtakia Trump kila laheri. Tumeafikiana kwamba baada ya mkutano wake na Putin atamjulisha Zelensky na kisha watajulishwa viongozi wa Ulaya. Tunatumaini hatua zitapigwa kuelekea amani. Ulaya iko pamoja, Ujerumani inafanya kila iwezalo kwa njia ya kidiplomasia ili kumaliza vita hii ya kutisha. Alizungumza hivyo Bwana Friedrich Merz ambaye huyu ndiye kansela wa Ujerumani. Na baadaye akaja kuzungumza rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye kama kawaida alianza kwa kusema, asante sana Friedrich, naishukuru Ujerumani kwa mwaliko huu. Leo tunafanya kazi katika njia nne. Njia ya kwanza, uhusiano wa pande mbili kati ya Ukraine pamoja na Ujerumani.
Nashukuru sana kwa kila jambo tulilojadili, hasa msaada mkubwa wa Ujerumani katika kuimarisha ulinzi wa anga na usalama wa nchi yangu tangu mwanzo wa vita hii. Njia ya pili, ushirikiano wa viongozi wa Ulaya. Njia ya tatu, mazungumzo na rais wa Marekani. Tumezungumza naye leo pamoja na Ursula von der Leyen wa EU, katibu mkuu wa NATO lakini pia rais wa Ufaransa Macron, Meloni wa Italia pamoja na marais wengine. Wiki hii tumekuwa na mawasiliano makali na viongozi wa Ulaya, Marekani na kutoka sehemu nyingine za dunia. Wote wanatamani jambo moja, amani kwa Ukraine pamoja na Ulaya. Tumejadili misingi mitano ya pamoja, mazungumzo ambayo Friedrich ameyaeleza. Kila kitu kinachohusu Ukraine lazima kijadiliwe pamoja na Ukraine. Tunahitaji kuandaa muundo wa mazungumzo ya pande tatu, Ukraine, Marekani na Urusi. Kipaumbele namba moja ni kusitisha mapigano mara moja. Pia tunahitaji hakikisho la usalama. Ikiwa Urusi haitakubali, basi vikwazo zaidi viongezwe. Leo tumepitia hali ya vita, nilimwambia rais wa Marekani na viongozi wa Ulaya. Putin anatoa vitisho vya uongo, anafanya mashambulizi ya kusababisha hofu kabla ya mkutano wa Alaska. Anaonesha kama anaweza kuvamia Ukraine yote. Jambo hili si kweli. Ana hasara mara tatu zaidi kuliko sisi. Putin hataki amani, anataka kuteka nchi yetu, na sote tunalielewa jambo hili. Tunahitaji mashinikizo zaidi kutoka Marekani na Ulaya kupitia vikwazo. Muungano wetu unaweza kusimamisha vita hii. Trump aliahidi kwamba baada ya mkutano wa Ijumaa tutazungumza na kuamua hatua zetu zinazofuata. Baada ya hii tutakutana tena kama muungano wa wale wanaotaka amani pamoja na usalama. Asante kwa kila ambaye anatusaidia. Sifa kwa Ukraine. Of course, baada ya kauli hiyo ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, baadaye wakapata nafasi waandishi wa habari kuuliza maswali. Swali ambalo lilipelekwa kwa Zelensky lilisema la kwanza, jana ulisema kwamba Ukraine haitakubali kuondoka Donbas kwa kubadilishana na usitishaji mapigano. Je, msimamo wako umebadilika baada ya mazungumzo ya leo? Zelensky akasema hapana, msimamo wangu haujabadilika. Msimamo huo unategemea katiba ya Ukraine. Masuala ya mipaka hayawezi kujadiliwa bila ridhaa ya wananchi na kwa kukiuka katiba. Akaulizwa swali Friedrich Merz, akaambiwa je, usitishaji mapigano unaweza kusababisha kupunguzwa kwa vikwazo dhidi ya Urusi na Ulaya inaweza kutoa aina gani ya hakikisho la usalama? Merz akasema tumezungumzia usitishaji mapigano. Trump amesema ni kipaumbele chake kwenye mkutano wake na Putin. Tunatumaini kutakuwa na mafanikio, lakini hadi sasa kila mazungumzo na Putin yameisha kwa mashambulizi zaidi. Swali lingine likaelekezwa kwa Bwana Volodymyr Zelensky, je, uko tayari kujadili kubadilishana ardhi na Putin? Na je, mkutano huu wa Ijumaa ni wa kihistoria au ni kama mikutano mingine? Zelensky akisema tumegusia hakikisho la usalama, Ukraine inahitaji kuwa na uwezo wa kujilinda. Hatujazungumza bado kuhusu nani anahusika moja kwa moja, lakini hilo litakuja baadaye. Kuhusu mkutano wa kihistoria tusubiri matokeo, lakini ukweli ni kwamba masuala ya msingi kama uhuru na mipaka yawezi kuamuliwa bila Ukraine, na kila mtu anaunga mkono jambo hili. Hii ilikuwa ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky baada ya kuulizwa kama anaweza akaamini kile ambacho kinafanywa na Bwana Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika namna ya pekee ambayo wanataka kumaliza mgogoro huu. Mwamba anasema anasubiri mkutano wa tarehe 15. So unaweza ukaona namna ambavyo dunia kwa hivi sasa iko na attention kubwa sana, na watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Rais Vladimir Putin ameamua kwenda nchini Marekani. Yaani moja kati ya sababu za kwa nini Putin ameamua kwenda nchini Marekani, unafahamu Putin aliambiwa kwamba kama ataenda katika taifa jingine lolote lile ambalo linaendana na zile sheria za mahakama ya uhalifu wa kivita ambayo inapatikana pale mjini The Hague nchini Uholanzi, basi atakamatwa. Marekani tunafahamu ndio sio mwanachama, lakini Marekani amekuwa ni mshirika wa karibu sana wa kuifadhili hiyo mahakama ya uhalifu wa kivita. Sasa pale ni kama anajaribu kuwaonesha ulimwengu kwamba anaweza akamove popote pale duniani pasipo mtu yoyote yule kuweza kumwekea kizuizi cha aina yoyote. Lakini jambo la pili ambalo Mwamba anajaribu kutuonesha hapa ni kwamba eneo lile la Alaska kama ambavyo niliwaeleza ni kwamba kwenye miaka 1800 huko lilikuwa ni mali ya Urusi ambayo waliichukua baada ya kupata eneo hilo kutoka kwa wale ambao walikuwa ni wawindaji wa samaki pamoja au wawindaji wa vitu vingine katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwenye karne ya 18 mwaka 1876 ni eneo ambalo Warusi walilikabidhi kwa Marekani na waliliuza kwa takribani dola kama zaidi ya milioni 7 hivi point mbili, lakini hazikuwa pesa taslim, ila walichukua madini ambayo yalitolewa na Wamarekani. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo la kihistoria sana Na rais wa Marekani Donald Trump anasema eneo hilo ni muhimu kwa sababu ni moja kati ya majimbo makubwa sana yaliyopo pale nchini Marekani, na wanahitaji kulifanya eneo hilo liwe eneo la kihistoria kutokana na kumbukumbu iliyopo katika eneo hilo. Though kama watakuwa wamefanya mazungumzo ambayo yataenda poa, basi eneo hilo na lenyewe pia sasa hivi litaanza kuingia kwenye headline mbalimbali duniani na watu watatamani kulitembelea eneo hilo. Na ndio maana bwana Donald Trump akasema wanatakiwa waweze kulitengeneza eneo hilo likae kiutalii, lakini pia likae kimkakati, kwa sababu watu wengi wanatarajia kulitembelea eneo hilo ambalo litakuwa limeweka rekodi hiyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.